Jambo la tano, Sheikh anasema tajannab ayuha saimu arrajulu walmar'atu an-nadhara ila suwari almuthirati lishahwa. Jambo jingine hilo, tajannab, jiepushe, ayuha saimu, e mwenye kufunga, arrajulu, mwanamume, walmar'atu, na mwanamke. Jiepushe na nini ewe mfungaji? An-nadhara, jiepushe kutazama, ila suwari almuthirati lishahwa, katika picha zenye kuibua matamanio. Usiangalie picha mbaya, picha chafu. Katazama picha zinaonyesha wanawake wako uchi au wamevaa nguo za kuwabana, ima ni kupitia magazeti au majarida au kupitia vitabu au kupitia simu yako unaperuzi katika mawebsite ambayo wanawake wamevaa vibaya. La, hebu jiepushe na mambo haya. Au ukajitia mahali kwenye njia za watu, wanawake wanapita hapo katika muonekano wa fitna, mfano katika masoko, sehemu za masokoni, au katika maduka makubwa makubwa, katika mamall, sehemu za town, ndio watu wamevaa nguo zao huko majumbani, wanataka waje waonekane mjini. Kila mwenye kituko chake atoka huko aje kuonekana mjini. Tena wakitokea huko makwao wanapanda usafiri, bodaboda au bajaji, alafu akaribia kuingia mjini anamwambia nishushe hapo, usifike stendi, usifike, nishushe hapo. Wanawake hawa wa zama hizi anataka sasa atembee pale mjini pale watu wamuone maungo yake na zile nguo alizozivaa. Maeneo kama hayo jiepushe. Kwa hiyo jiepushe na kutizama picha zenye kuibua matamanio, sawaun kanat fil majallat, ni mamoja zimekuwa hizo picha ni katika majarida, au fi suhufi, au katika magazeti, au fil qanawati, au katika mablog, kwenye ma internet huko, ukajifukia huko na bando lako, waperuzi tu katika maudhui chafu. Usifanye hivyo. Sheikh anakuambia usiyafanye hayo, hifadhan ala saumik, kwa ajili ya kuhifadhi funga yako. Lianna dhalika min arrafath, kwa sababu hilo la kuangalia picha zenye kuibua matamanio ni katika hiyo arrafath, ndio katika huo uchafu uliosemwa. Wa khudh wasiyata rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nachukua wasia wa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipotuambia fala yarfuth, na asifanye uchafu, ikiwemo jimaa na vile vyenye kupelekea huko.